Kuhusu familia yangu. Mi sio kama Zuchu.
Sio kama Zuchu.
Mi sio kama Zuchu.
Kabisa.
Kung'ang'ania ng'ang'ania mwanaume. We.
We.
Hapana.
Akizingua nenda zako.
Yaani sio kwamba akizingua. Mwanamke kwanza ukiwa mpambanaji, hautetereshwi na mwanaume. Sio kikuzingua. Ukiwa wewe unajimudu, mwanaume aweze kukuteteresha. Mwanaume amekusumbua, ameona wewe sahihi huna haja ya kuwa na wewe. Mwache aende.
Achana naye.
Achana naye aondoke. Aende huko anapoenda kupata amani, sema kuona ufai. Usimng'ang'anie, mwache aende.
We. Zuchu anaita nyingi sana kati ya pendo.
Wana Zuchu. Hivi binti hakomi. Hivi uone anajizalilisha. Alafu Zuchu yeye ajione ni mtu mzima. Alafu tayari sasa hivi yupo kwenye lebo ya mtu. Unaona? Alafu tayari ana jina, kila mtu anamwangalia. Kwa nini anakuwa anafanya mambo ya kipuzi kama hii? Mtu akiwa anakuchokoza kwenye mtandao, maybe ni mwanamke mwenzako. Iwe hata popote, hii ni kwa wanawake wote. Wanaume hulka zao sio wa mwanamke mmoja. Hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja, wanawake walijue. Sawa, wasije tu wamekuta waume zao, maboyfriend zao wanawake wengine wanaanza kuleta maneno kwa huyo mwanamke. Hapana. Sio unaenda kuleta maneno. Weka chini, mkalishe mtu wako chini, mwambie hichi unachokifanya sio kizuri. Sema naye, lakini sio wewe unaenda na miguu yako na matarumbeta sijui na nini unaenda kumsuta huyo mwanamke. Kwani huyo mwanamke ndo alimfuata mwanaume? Hakumfuata mwanaume. Mwanaume ni yeye ndo alimfuata mwanamke. Kwa hiyo dili na mwanaume wako na usidili na mwanamke. Hicho kitu wanawake wengi hawakijui. Yeye anaona kabisa mume wangu amenichiti, yeye anaenda kudili na mwanamke. Hajui sasa pale ndo anachokoza mwanaume, anamwambia, oh, si umeshajua sasa kwamba natoka. Sasa ndo anaongeza anafanya. Ndo anachiti vizuri. Alichofanya Zuchu ni kujizalilisha na kujishushia brandi yake. Yeye ni mtu mkubwa tayari. Yupo kwenye lebo ya mtu. Anashusha lebo ya mtu. Unaona? Anamshusha Diamond. Diamond ni bilionea, ni star. Diamond ni mwanaume ambaye anapambana usiku na mchana. Sio mwanaume wa hovyo hovyo. Kama hawa wanaume wa Dar es Salaam kazi kwa leo Mbeya. Diamond anajituma.
We.
Mimi siogopi.
Wanaume wa Dar es Salaam ina maana wanaokaa Dar es Salaam au vipi?
Wanaume wanaishi Dar es Salaam. 50% wengi ni wavivu. Wengi hawajitumi. Haujui kwenye maisha ukiwa mpambanaji, ukiwa sio mvivu unajituma. Mungu anakushushia baraka, lazima utafanikiwa. Ndo kama Diamond. Diamond sio mvivu. Diamond sio lele mama. Anapambana usiku na mchana kupata kibali kwa Mwenyezi Mungu. Awe yani sio bilionea hapa Tanzania, dunia mzima. Kwanza Diamond ni star. Sio Afrika, dunia nzima Diamond ni star. Kuna msanii gani Amerika hamjui Diamond? Diamond anajulikana, huyo ni star. Na anachokifanya lazima sisi tumsapoti. Kwa sababu gani? Anapeperusha bendera nchi yetu. Yaani hizi Afrika Mashariki, Kenya sijui wapi, inabidi wamsapoti Diamond. Upo. Ili kufanya mziki wetu wa Afrika ujulikane duniani kote.
Diamond.
Diamond. Tumshike mkono. Mimi ni kakaangu. Iwe sisi wadogo zake, dada zake wote, wawe wa Kenya, Uganda, wapi, tumshike mkono, tumpush. Mziki wetu ufike mbali. Tusapoti cha kwetu. Yani unajua unaambiwa jivunie cha kwako, sio cha kwako, cha kwenu. Kwa sababu gani? We kama hivi sasa hivi, wewe unajivunia mji uliozaliwa.
Naam.
Hata ukipata tatizo unasema mimi nimezaliwa Morogoro. Huu ni mji wangu, ni ardhi yangu. Hata nikifa pale nitafurahi sana. Jivunie nchi yako. Jivunie Afrika yako. Sio una support vitu vya nje, vitakusaidia nini? Vile ni za wazungu. We support kitu cha kwenu.
Mtu kachoka ukaona mbona kama wanataka kunizidi hivi kipodido. Kaona ngoja nimkodishie Kigoma mbele ya mama.
Kwanza Zuchu ajue. Zuchu amkuti Rita hata kwa robo.
We. Hata kwa robo.
Hata kwa robo Zuchu amkuti Rita.
Miuno yote ile.
Na Zuchu kashajua Rita ananizidi mi kwa kila kitu. Kila kitu ananizidi. Unasikia? Kwa hiyo sasa anapata uchungu, anaumia.
Roho inamuuma.
Roho inamuuma na mpaka yote kuzifanya hivyo ni roho inamuuma sana, anapata uchungu.
Anaibiwa wazi wazi.
Anaona kabisa ni yani Rita kanizidi kila kitu. Na hapa sasa mapenzi yake na Diamond, Rita na Diamond yako wazi wazi. Hajifichi. Akaona Diamond tamkosa. Sasa ndio eti anajiaibisha. Pale hajafanya la maana, pale anajiaibisha, anajizalilisha yule binti. Hakuna cha maana alichofanya zaidi ya kujizalilisha tu. Mimi ninachomshauri aache mambo ya Kiswahili.
Ana uswahili mwingi.
Maisha ana uswahili mwingi yule binti. Aache mambo ya Kiswahili. Akitaka ndoa na Diamond, aache mambo na Uswahili, lakini na Diamond mwenyewe hawezi kumwoa Zuchu.
We.
Mimi nishasema Diamond siku nyingi nisema akimwoa Zuchu mje mnikate miguu hapa Manzese. Diamond hawezi kumwoa Zuchu.
Kwa sababu gani hawezi? Zuchu si mwanamke?
Wewe.
Au sio wife material?
Zuchu sio wife material. Zuchu kwanza ni hicho nishasema ana Uswahili. Wanaume wengi hawapendi mwanamke Mswahili, mwanamke mwenye mdomo mdomo. Wanaume wanapenda mwanamke mtulivu ambaye hata mume wake akichiti ananyamaza, hamuulizi chochote.
Sio mjuaji.
Mume anafanya kila kitu huko nje, hamuulizi chochote. Akirudi anamwekea chakula, kila kitu hapo. Huyo ndo mwanaume ndo anapenda mwanamke wa hivyo. Lakini mwanaume hapendi mwanamke anapiga piga mdomo.
Vitimbwi vyake vile vinampelekea Diamond kutokupeleka barua.
Hawezi kumwoa Zuchu.
Mara aondoke, wambembeleze arudi.
Diamond hawezi kumwoa Zuchu. Na tunapoelekea Diamond atamwacha Zuchu. Kwa sababu gani? Ingekuwa na kumwoa Zuchu angeshamwoa siku nyingi. Unasikia? Hawezi kumwoa Zuchu kabisa.
Kabisa. Umelikataa hilo wewe.
Kabisa. Yaani kinachofuata atatiwa mimba, ataachwa kama wenzake.
Watu wanampigia debe Rita aolewe.
Atatiwa mimba, ataachwa kama mwenzake. Rita ndo ataolewa. Na sisi tunamsupport Diamond amoe Rita na sio Zuchu. Aachane na mtoto wa Kizanzibari wa Mswahili, aoe Rita sio Zuchu.
Rita kajirekodi anamwambia Diamond hivi na hivi hivi na hivi, yeye kakodi Kigoma mbele ya bi mkubwa anatamba. Kama unatafuta kodi basi umeikosa. Hizo njama unazoniundia nishazijua.
Ukiona mpaka mtu anakufanyia hizo drama, anakukodia hizo madrama drama, ujue huyo mtu anakuogopa.
Zuchu huyo. Zuchu anamuogopa Rita.
Zuchu anamuogopa Rita. Yaani Zuchu kwa Rita pale maji yamekutana sasa kwenye mkondo wake. Nipige nikupige. Sikia, loga nikuloge.
Kakutana.
Twende kazi. Dunda nikudunde. Pale hizi mechi zinazocheza, sisi tunabaki pembeni tunafuta picha. Waambie tunafurahi. Yes. Nitafanya mambo. Ongeza juhudi.
Azidishe moto.
Zidisha moto mpaka umchukue Diamond awe wako. Ala.
Nasikia za ndani kwenye ile nyumba kumbe ya Diamond bwana.
Ha. Si ndio?
We.
Kila kitu unachokisikia na unachokiona kwa Rita pale Diamond amefanya kazi.
Analinga.
Alafu wanaume wengi wanakaa mfano mimi nasema kitu cha ukweli kama hichi na siongee uongo. Siku zote mashabiki wa Zuchu hawapendi kusikia ukweli. Na unasikia nikisema ukweli wao wanafanyaje? Wao umenikatisha?
Twende.
Unasikia siku zote kwa maisha, kwenye maisha mashabiki wa Zuchu hawapendi kuambia ukweli. Na ndio maana wengi nikisema ukweli, mimi naongea ukweli, wananitokana kwenye mitandao ya kijamii.
Nikwambia Jivani una wivu.
Wananisema Wanasema mimi mwanga, mimi mchawi, nina wivu. Lakini mimi ninachosema ni ukweli, ni ukweli.
Unamtaka Diamond.
Mashabiki wataki kuambia ukweli. Na wao hapo, mimi nikitaka kuyasema yao watafurahi. Mimi sasa nikitaka kuyasema ya wanaume na wanawake nachafua hapa.
Utakuwa kungwi sasa.
Sasa wanawake wanaonisema kwenye mitandao na wanaume wanaonisema. Hawa wanaume wanaonisema hawajui kwenye ndoa zao wanalea watoto ambao sio wao.
We.
Wanapakazia watoto ni wao na sio wao. Wanalea. Wakapime DNA. Wanaume waende wakapime DNA. Watakuja wengi sana, wataachika kwenye ndoa na ndoa zao zitavunjika. Wanalea, wanasomesha watoto sio wao. Na wanawake wengi mnaonisema kwenye mitandao nyie, waume zenu wamejaa huko nje, wana watoto kibao nje wamewazalisha. Na nyie wanaume, pimeni DNA kwenye ndoa zenu. Wake zenu wanawachiti. Wake zenu wamezaa watoto wa nje ya ndoa, na nyie mnajua watoto ni wenu na sio wenu.
We. Sio wao.
50%, so 50, 90% ya wanaume dunia mzima wanalea watoto sio wao ndani ya ndoa. Nimemaliza.
Zuchu sasa afanyeje sasa? Maana ameaibisha lebo ya WCB. Anamtolea nyimbo mtu ambaye hafahamiki, anampa umaarufu. Au ndo kiki hajasikika muda mrefu?
Aache kushobokea mapenzi. Kwani yeye ndo Diamond ndo mwanaume wake wa kwanza? Diamond sio mwanaume wake wa kwanza. Diamond anaweza akawa ni mwanaume labda hata wa 50, 70, hata 100.
We.
Diamond sio mwanaume.
50, 70.
Diamond sio mwanaume wake wa kwanza. Kwa hiyo asimshobokee Diamond. Diamond kwanza ni tajiri. Bilionea dunia mzima hapa. Star. Yaani cha kwanza ni star. Bilionea. Ndio maana anamshobokea. Bila Diamond asingejulikana. Nani angemjua bila Diamond? Zuchu. Nani angemjua?
Mama kashadadia. Huyu akome huyo Rita.
Achane na
Kuingilia mapenzi ya mwanangu.
Wazanzibari midomo tu. Kazi yao midomo tu, vitendo hamna.
Kumbe hamna shughuli mule.
Midomo tu.
Vile viuno kumbe hamna kitu.
Midomo tu imewajaa imewakaa kooni.
Hata mwenyewe unaweza ukamzidi kumbe.
Wazanzibari? Sitaki kuwasema sana hapo, wataanza kunichamba bure. Na mimi siogopi kuchambwa. Nawaambia ukweli.
Zuchu anawaibisha.
Zuchu anawaibisha. Kwanza anawaibisha Wazanzibari wenzake. Nasikia? Na anawaibisha wasanii wa kike. Aache kushobokea mapenzi. Kwani wanaume wangapi wamejaa kwenye dunia? Na wangapi wanaomtaka? Si ni wengi? Ya nini kwa nini Diamond? Na hajui Diamond pale yeye hamtaki, hampendi. Anamtumia tu kimaslahi, anatumia nyota yake.
Licha ya kumjengea nyumba rafiki yangu.
Mwisho wa siku atamua. Pressure, atamua na pressure binti.
We.
Mama yake akae na mtoto wake chini, amseme mtoto wake, aache kushobokea mapenzi, aache kuwa king'ang'a. Atafute mume, aolewe, apate mtoto. Saa hii akifa anaacha hata alama yake hapa, tuseme hata huyu ni mtoto wa Zuchu. Ataweza kaacha? Hii dunia watu wanakufa ghafla. Hajaacha cha mtoto. Atafute mume, aolewe, apate mtoto.
Mama kashadadia lakini mwenyewe.
Hata akitoweka bahati mbaya kwenye dunia, ameacha alama.
Mama kashadadia.
Yaani mama, mama kaa na mtoto wako.
Anamwambia Rita koma.
Sema na mwanao, aache kushobokea mapenzi. Mwanaume hamtaki. Sema naye, wewe ndo mama, wewe ndo unaweza kumnyoosha mtoto wako. Wewe kama wewe unasherekea mtoto wako anafanya vitu vya ajabu kama hivyo, wewe unafurahia, unategemea mtoto atabadilika kitabia? Si ndo atazidi kuwa na tabia chafu?
Kweli.
Mama sema na mwanae, akae chini na mwanae.
Kwa Mama Dangote alikuwa sahihi kumkataa kwamba mimi hafai kuwa mkwe wangu.
Mama Dangote,
Walimuona kama mchawi.
Mama Dangote yule ni mama. Inafaa wamama wote duniani wachukue mfano wa Mama Dangote. Wamama wote wenye watoto wa kiume wachukue mfano kwa Mama Dangote. Ukimwona kabisa huyu mkwe hafai, mzuie mtoto wako asimoe.
Piga chini.
Piga chini. Mama Dangote kashaona huyu Zuchu hafai, ndio maana hataki mazoea na Zuchu. Ile uking'ang'ana, anaona familia mpenda anang'ang'ania. Si upuzi.
Familia yote inamchukia Zuchu.
Si upuzi. Yani
Anajipendekeza sana kwenye familia ya Mama Dangote.
King'ang'a, sio kujipendekeza tu, ni king'ang'a. Ana.